Bana, hello everybody, jina langu ni King Mohamed na hii ni Mtaa kwa Mtaa, tukioja mdau wa mpira kuhusiana na jezi za timu ya Simba. Bana brother, habari yako?
Bomba kama mkubwa ni aje mzee wangu?
Kama unaitwa nani?
Jana Blaze, naitwa HBTZK, mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwako mshabiki wa Yanga, umeona jezi za Simba ambazo zimetoka siku ya leo?
Nimeuona uzi kweli ule postiwa Kilimanjaro, nini ule ndaziliwa Kilimanjaro, kweli nimeushuhudia bro.
Wewe kama wewe shabiki wa Yanga, unauzungumzaje ule uzi?
Uzi hapa naongea mimi kama mwana Yanga, uzi nimeuelewa, uzi mkali. Mtofauti na ule Vunja Bei aliowadhamini na kuwalagai wana Simba, ila sasa hivi uzi huu hapa kweli show love, Mo kajitahidi, Mo kaparangania kombe lake, anaenda sasa kwenye njia ambayo tunastahili. Hata wana Yanga, hata mwana Yanga atakaye uponda ule uzi, ataponda kwa sababu ni mtani wa jadi hivyo yani, lakini haizi uponda kihivi hivi, atakuwa na makusudi yake. Tunajua Simba na Yanga tuna tabia moja, hata kiwe kizuri kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kiasi gani, kitaonekana kibaya.
Ndio.
Hata wakikubali malaika na manabii watakikubali kibaya. Ila mi mwana Yanga bana, uzi wa Simba uko original bro, sina comment yote juu yao. Kikubwa tu tukupambane hapo kwenye ligi, kwa sababu unajua jezi icheze, jezi inavaliwa na mtu, mtu ndo anacheza.
Ndio. Kwa nini umesema Vunja Bei walaghai wana Simba?
Vunja Bei ulikuwa ukifua unachuja bro. Namna jezi ya hivyo duniani ambayo itachuja, unavaa jezi inachuja sasa unakuwa umefanya nini? Si bora ungeenda ukatengeneza batiki mwenyewe pale, uitengeneze batiki uvue, ukifua hivyo ichuje fresh. Lakini hauwezi ukatoa shilingi 40,000 au 50,000 unaenda kununua nguo inayochuja. Imagine hata kama ni mtangazaji unayenioji, unakuwa unasikiaje mdoo unaenda kufanya kitu kama hicho?
Sio poa.
Sio poa, uone bana. Sasa hivi wana Simba kweli wameimprove, wametengeneza vitu vikali kutoka kwa Vunja Bei hadi walipofika, wamegonga hatua bro.
Okay, kesho ni siku ya wananchi. Wewe kama mwananchi unazungumzaje siku ya kesho?
Siku ya kesho kwanza mimi nataka niongelee, yani hapo umenigusa sasa sehemu yenyewe. Tokea JSM kaishika Yanga, na hisi naweza nikasema ni msimu wa 4 huu. Msimu wa 4 kwa sababu nilichukua kombe mara mbili, kombe la kwanza nililikosa. Nikachukua ya mawili, huu ni msimu wa 4. Sasa huu ni msimu wa 4 tulioingia. Kikubwa mimi ninachoiplani Yanga. Yanga ya JSM au Yanga ya Rais Engineer sio Yanga hafifu. Na kikubwa niwaambie ndugu zangu kuwa engineer akosei. Waamini kwamba kabisa engineer akosei. Hilo niwaambie tu wazi. Umeona? Kesho Yanga itakuwa pambe. Kama kawaida yetu Yanga itakuwa pambe, tutafana, tutafurahi. Na pia watu wasijisaulishe kuwa kesho pia kuna wachezaji wawili unajua wapya. Kuna ndugu zangu waliniambia bahari itagawanyika. Ndio nimekuja kusikia kuna mchezaji sijui anaitwa Hussein Kaze, sijui nani katoka sijui wapi Gor Mahia, Hussein Kaze mwenyewe hajulikani, bora mimi hata nilembeba mkule.
Ngoja kwanza, unauzungumzia usajili wa Yanga wa msimu huu? Maana Yanga anasema hawajasajili bali wameboresha kikosi.
Hata hivyo nimeboresha kikosi, mimi sijasajili. Wanasajili watani, mimi sijasajili. Mimi nimemtoa Juma Shabani nikamleta pale mwingine beki, si ndio hivyo?
Ndio.
Nimemtoa Kisinda nikamleta Maxi kule, si ndio hivyo bana? Nimemtoa Mayele, kuna wachezaji kesho wanatambulishwa striker. Na tukiacha Mayele kuna Msonda pale, kuna Mzize. Umeona kama mkubwa? Nikaweka sita tena pale. Wanamdharau dharau, wanamuita Skudo.
Wanamuita mapiano mashabiki wa Simba.
Wamuite Mapiano. Hilo asisahau, yule ndo mwalimu wa Morrison.
Ndio.
Yaani kama Morrison alitembea juu ya mpira, ajue kuna mahali alienda akafunzwa. Ndio hapo nilipokuambia kuwa engineer akosei.
Ndio.
Umeona? Hapa nimekutajia wachezaji wa kigeni kama wanne tu nilisajili.
Ndio.
Ili ujue nilikuwa naboresha kikosi na wachezaji wa kigeni wanatakiwa 12.
Ndio.
Si ndio hivyo bana?
Ndio.
Mimi nimeboresha kikosi. Ila ndugu zangu ndo anasajili, alafu ndugu zangu kinachoniuma nasajili wale kinafiri wengine. Yaani wale wa miezi mitatu, miezi sita injury. Ndio ndugu zangu wanaendelea kusajili.
Cha kuambia mashabiki wa Simba wanakusikiliza.
Mashabiki wa Simba wangoje basi Mama Samia akiacha madaraka ndo Yanga ataacha kubeba kombe.
Au sio?
Hivyo brother.
Bwana, shukrani sana.
Waendelee kuenjoy kwenye channel yetu hivyo yani.
Sawa bwana, usisahau kusubscribe, like na comment. Na pia kwenye Instagram unapatikana kama get_. Tunakucheki huko, tutakommentisha mpaka next time. I'm out.